Unanifukuza wewe, shemeji ajui. Niite shemeji mimi niongee naye ndo nitaondoka.
Sasa sikia nikwambie. Huyo unayemwambia shemeji nikuitie, huyo ndo hakutaki kwenye hii nyumba. Na mimi kanielezea vituko vyako vyote na mimi ndio sikutaki. Hivi hapa humu ndani utoke.
Sasa kwani mimi nimefanya nini jamani?
Umefanya nini kuhusu nini?
Na haki ya Mungu mimi sijafanya kitu chochote dada, kweli mimi ninavyokuambia.
Wewe twende jamani. He?
Kweli sijafanya chochote.
Unaangalia huku kwako.
Sasa kwani kuna nini jamani? Mimi sitoki bwana, ni hata mimi naenda wapi sasa hizi jamani?
We vipi? Kwani vipi?
Sasa mimi naenda wapi? Mimi naenda wapi sasa? Mimi naenda wapi sasa? Ah.
Dunia hii, dunia ya dau, ulimwengu shujaa. Yaani wewe msichana sikukuamini tabia zako kwamba itafikia hivi. Kweli? Mavazi gani haya? Ni kwamba nikueleweje? Eh?
Sasa baba, si mavazi tu ya kawaida kwani ya mimi asi nimevaa tu mavazi ya kawaida. Mavazi gani nimevaa mabaya kukutisha wewe jamani?
Basi sasa yakutishe, yasikutishe, kila mtu ajue maisha yake kwa sasa.
Usinifanyie hivyo. Ah. Usinifanyie hivi naomba bwana, mimi naomba kuingia mimi.
We.
Sasa mimi naenda wapi na hizi nguo?
He?
Tena ona mimi nguo.
Eh?
Basi naomba hata mfuko basi niweke hizi nguo jamani dada.
Hichi kitenge chenyewe tu nimekustiri. Sio mfuko. Tena usizidi kuongea nikatupa nguo zako hapa chini nikachukua kitenge changu. Sisi tumeelewana eh? Umenisikia sijui?
Ah, mimi dada mimi hata siondoki hapa kiukweli.
He?
Aya, mimi kwani mimi na kasoro gani jamani? Au nina shida gani? Kama usafi mimi nakufanyia, vyombo naosha, kudeki na deki, hadi nguo zako mimi nafua, mpaka za shemeji. Jamani, na shida gani mimi jamani?
Haya, yaani haya alonifika tu kwanza nisha kuchoka.
Eh?
Sijui umenielewa? Sasa hivi tu nimekuchoka wewe dada. Nimeongeleshwa mengi, nimeambiwa mengi na nimeweka akilini. Kwa sasa hivi kila mtu ajue tu maisha yake ndugu yangu.
Sasa dada utaishije kwa maisha yani uishi kwa eti kwa kusikiliza watu kweli? Usisikize watu. Wewe angalia jinsi gani tulivyokuwa tunaishi ndani. Tunapendana, mwenye nakupenda kama nini yani?
Ningekuwa nataka sikia nikwambia, ningekuwa nataka kusikiliza hao watu mimi mpaka sasa hivi ningekufukuza siku nyingi sana. Sisi tumeelewana? Ila mpaka umeona nimechukua hatua hii, ujue umenichosha.
Sasa mimi kosa langu ni maana nafukuzwa, mimi kosa silijui. Mimi kosa langu liko wapi jamani? Mimi na makosa gani mimi? Eh? Na makosa gani nakuuliza mimi?
Makosa yako yajui.
Eh? Mimi siwezi yani sijui chochote mimi jamani. Naomba niingie ndani basi.
We
Ah. Maisha gani ya jamani? Maisha gani?
usinitimue.
Yani dada yangu amebadilika kiasi hicho. Sio nilipokea kwa wema wote jamani. Leo unanifanyia hivi. Kwani shida gani lakini dada? Eh? Au dada unatishika kwa jinsi nilivyo? Eh? Labda hivi nimekuwa mzuri mzuri hivi. Isikutishe bwana dada. Mbona kawaida tu? Eh? Ah.
Hebu kwanza stop kadi moja. Una uzuri gani? Tokea nilivyokuchukua tabia zako nazijua zote. Sio uchawi, sio tabia zako nyingine zote mimi nazijua. Watu wanaambia kitu chako mimi nakijua, usidhani sikijui. Si umeelewa? Na kuelewa na kila kitu nakijua. Kwa hiyo nilivyokustiri humu ndani mpaka ona nimekufukuza, yamekushinda humu ndani.
Sasa kii dada maji umeshavulia nguo, kwani usiendelee tu kuyaoga jamani? Eh? Kitu gani au unataka nikufanyie nini ili niendelee kubaki jamani humu ndani dada? Usinifanyie hivyo bwana jamani. Au kwa sababu umeshaona mimi kila mtu kanikataa ndo unanifanyia hivyo. Ah, mimi naenda wapi saizi? Niambie mimi niende wapi saizi? Ah.
Sasa hivi ukienda kwa mama yako atakukubalia kwa sababu hajakuona miezi mingi.
Hawezi kukubali, mimi namjua Mama Dija hawezi kukubali. Wewe niachie tu mimi niingie ndani bwana.
Wewe hivi unanitafuta kitu gani?
Sasa mimi naenda wapi?
Unaniangalia kiwasiwasi eh?
Mimi naenda wapi sasa?
Hey.
Au kwa sababu umeona kama ni nyumba ile unaona kama ndio umefanikiwa maisha. Haya maisha ya kawaida tu, tustiliane watu kama sisi tunatustili, hata Mungu anakulipa. Usinifanyie hivyo bwana. Nyumba mimi na bado nataka kukaa nyumba nzuri kama hii, ona. Nyumba nzuri kama hii jamani. Bado nataka ona MTV nchi 60. Bado nataka nione ule MTV mimi naenda kwa wapi mimi kuangalia TV sasa? Ah.
Utajua mwenyewe tu ndugu yangu. Kusema la yake ni mpaka hapa nilipofikia. Nimefanya hivi kwako.
Kumbuka basi hata na wema wangu nilikuwa nakufulia nguo zako mimi, nachota maji na kupikia chakula tunakula. Haya, chakula changu kwa kitamu.
Mbona unajimaliza sana?
Au nilikuwa napika vibaya?
Wewe mbona unajimaliza sana?
Nilikuwa napika vibaya?
Hey. Yaani upike vibaya, upike vizuri, upike nini? Sasa hivi mimi na wewe basi. Sasa hivi mimi undani kwangu sitaki mtu aina yoyote.
Sasa kwani dada umegundua nini mpaka unanifukuza jamani? Sasa mimi nafanyaje? Unanifukuza mimi? Ni umegundua kitu gani? Wewe niambie, nielekeze basi ili nijue makosa yangu nimekwama wapi, nikiri basi.
Ongea wewe kosa lako hata mmoja uliokwama.
Mimi sijui chochote na ndio maana mimi nashangaa leo. Yaani leo ya hata jamaa hata chai sijanywa. Mama we, maisha haya mimi nitaishije mimi maisha haya jamani? Na ndo tegemezi langu la mwisho lilikuwa ni wewe, msaada wangu. Nitaenda wapi Mimi. Ah. Hey. Hii hatari jamani.
Anza tu mchakato wa safari dada.
Nisaidie bwana ndugu yangu, rudisha moyo wako nyuma basi, naomba hata niingie ndani nikanywe chai.
Unajua siwezi eh? Afu unajua usipende kunichukulia mimi wasiwasi. Sawa eh? Khadija, kuanzia leo mimi na wewe tuwe tu watu wa kawaida, mambo poa, shwari shwari.
Ah, haiwezekani bwana, mimi nataka kuingia ndani bwana. Mimi nataka kurudi ndani. Mimi nimechoka na njaa inaniuma, nataka kurudi ndani, naomba nipite.
Kama unaweza.
Mimi nimechoka bwana. Unanyanyasa dadangu, hebu kumbuka basi mambo mengine, mambo mengi.
Asa wewe ningekuwa nakunyanyasa wewe ningekusia tena kijitenge wewe. Eh? Au unataka nifungue ile tenge?
Ah.
Nifungue ile tenge uende hivi hivi. Sasa maana unanipata sasa kichwani sasa.
Au suruali nimevaa hii ndio inakutisha? Au shepu?
Kwa shepu gani uliokuwa nayo babu? Ungekuwa basi na shepu nzuri basi ungestilika. Watu wote wangekuwa na mashepu wangestilika ndani. Mie sina shepu sina nini na nimekaa nimetulia. Usilingie shepu kwenye hii dunia. Maana tabia nazo zinachangia. Kuna tabia nzuri wewe kwenye hii dunia wewe. Tabia zako mbovu zote unazo kwenye hii dunia. Lakini mimi nilivyokuta umekaa chini nikustiri ndugu yangu. Kumbe wananiambia nibebe we. Mzigo wa dhambi huu.
Au unasikiza maneno ya watu, au unasikiza maneno ya majirani zako, si ndio dada? Leo unaona mimi mbaya, unasikiza maneno ya watu.
Hivi mimi ningekuwa nasikiliza maneno ya watu ungekaa kwangu mpaka leo wewe. Una miezi mingapi? Eh? Una miezi mingapi? Watu unajua mimi wananiambia mangapi? Nasemaga vipi? Wewe una miezi mingapi kwangu? Kwa hiyo usipende kusema maneno ya watu, maneno ya watu. Ningekuwa nasikia siku ile ya kwanza ondoka. Lakini nimekustiri mpaka leo. Tabia zako. Na sio kwamba uzijui, unakazia tabia zako unazijua.
Sasa tabia gani au kuwa mzuri?
Na wewe.
Yaani uzuri wangu ndo umeniponza jamani, leo nafukuzwa.
Na wewe mzuri. Haya, ongera. Nenda basi, kizuri kinajiuza. Nenda hapo barabarani utapata mtu mzuri atakununua hata kwa 50,000.
Mimi nataka kukaa humu humu ndani, mimi hapa siondoki, mimi siondoki.
Kwa nani?
Yaani mimi nakaa hapa hapa yani.
Humu ndani kwako.
Hata hapa mimi nitalala, mimi siondoki sehemu yoyote. Mwenye yani mimi siwezi yani, siondoki mimi.
Hebu jaribu kulala.
Nitaenda wapi mimi? Mimi nitaenda wapi?
Jaribu kulala.
Nitaenda wapi mimi? Kila mtu ananikataa, kila mtu ananikataa mimi.
Jaribu kulala.
Mimi naenda wapi?
Tabia zako. Tabia zako.
Mimi hapa hata siondoki.
Ah, wewe tafuta. Yaani dada. Njia.
Asa mwenyewe ushanionyesha ladha humu ndani, eh?
Hey.
Mavyakula friji nikienda kufungua vimejaa vyakula. Mimi navipata wapi vyakula kama hivi? Sijawahi kula hata siku moja, sijui mapiza, sijui mabaga, sijawahi kula. Ni kwanza nimeanza kula kwako. Nikarudi tena nikale niende nikaanze kula tembele. Ah, sitaki. Siendi. Siendi.
Naomba nenda kabla sijaingia ndani.
Siendi mimi yake Mungu.
Khadija nenda. Utaki?
Mimi siwezi kaondoka hapa, mimi siwezi kaondoka hapa kwako. Mimi mwenyewe umenichukua, basi bora kipindi kile ungeniacha basi niendelee na maisha yangu ya shida vile vile. Lakini mwenyewe ukanionea imani, umenichukua umenileta hapa. Leo tena unanifukuza. La, nazipata wapi? Siendi.
Hii. Kwani hapa wewe ni zindiko humu ndani? Eh?
Siendi.
Wewe zindiko? Nakuuliza swali.
Yaani wewe ndio umenifanya mimi niwe hivyo king'ang'anizi. Na siku zote mtoto mleavu ndivyo ukuavyo. Wewe japo hujanilea kwa kunizaa, umenilea kwa vyakula. Mimi siwezi nikaacha kula hapa, siwezi. Naenda kupata shida kula mimi huko, mimi siendi.
Mungu jamani, binadamu.
Na unanilisha vitu vizuri, mayai, pilau, sasa ambavyo vingine sijawahi ndo kama vile kuvila. Leo mimi naenda kula wapi? Naenda kuvipata wapi? Mimi hapa vijuisi. Sina roho hiyo ya kuondoka hapa.
Anza njia, yani kabla sijakasirika.
Salama, mimi sijakataa kuondoka dadangu. Mimi nitaondoka, lakini siwezi kuondoka bila kuniitia shemeji niongee naye, nimuage ili ajue. Saa zingine haya mambo unanifukuza wewe, shemeji ajui. Shemeji unajua ana roho nzuri. Hawezi mimi niondoke, shemeji aache tu. Shemeji mimi najua haya mambo hayajui. Haya mambo ni yako tu mwenyewe. Kwa visababu tu ambavyo vinaeleweka. Niitie shemeji mimi niongee naye ndio nitaondoka.
Sasa sikia nikwambie.
Huyo unayemwambia shemeji nikuitie, huyo ndo hakutaki kwenye hii nyumba. Na mimi kanielezea vituko vyako vyote, na mimi ndio sikutaki. Sijui umenielewa? Usizani nimekuweka humu ndani ukajua mimi kwamba sielewi mambo yako. Sijui umenielewa vizuri? Shemeji, shemeji, huyo shemeji unayesema wewe huyo ndo ambaye hakutaki humu ndani. Kanielewesha mimi kwa ajili ya tabia zako. Na mimi nimeelewa tabia zako, ndio maana nakufukuza. Sijui umeelewa? Ila nikwambie kitu kimoja na nikupe tu somo kwenye hii dunia. Usizani kila mtu anayekusaidia ukajua ajui tabia zako. Mimi tabia zako nazijua A to Z. Na mwenyewe nadhani unaelewa, eh? Na unajua nadhani ukikaa unajifikiria kwa sababu gani Salama kanistiri. Nimekustiri kwa sababu mwenzangu nikustiri, nikuweka humu ndani kustiri. Ukienda kukaa kwa mtu, kaa na akili yako. Sidhani mtu alokaa humu ndani hana akili. Mimi akili ninazo. Si umeelewa? Nimekuleta humu ndani kukustiri, sikukuleta humu ndani kuja kufanya ujinga. Sawa eh? Wewe nakuleta humu ndani nije kustiri, unaita mambo yako ya kijinga. Shemeji. Sasa mwenye nyumba ndo hakutaki. Si umeelewa? Mimi nimeleta tu kama ripoti. Nadhani mpaka kwa hapo tumeelewana. Ila ukienda kukaa kwa mtu, elewa akili yako ikae vizuri. Sio unavyoenda kule kwa watu wapande watu juu sasa. Huyu mdada ipo hivi basi mimi nimpande juu. Sidhani mimi sina akili, akili ninayo. Na ndio maana kuchukua kule wewe chini kuja kustiri humu ndani. Na kustiri humu ndani mimi najua mna mume wangu. Usizani mimi sina akili msichana. Sio tumeelewana eh? Sasa kilichobaki jibu ushalipata. Hapa hamna cha shemeji wala shemila. Si una lengine tena mnataka kumwaga panya.
Lakini mimi kuondoka ndaondoka sikatai. Lakini dada, mbona mnapenda kuharibu mipango ya watu? Unajua mipango gani mimi nilipanga hapa ndani mwenu? Yaani nipo hapa ndani mwenu lakini kuna mipango fulani ambayo nimeshaipanga. Maana unataka kuja kuniharibia. Haya nikishaondoka mipango yangu mimi nitaimaliza vipi hapa kwako?
Mipango yani kumtoa mtu msukule?
Hiyo tena hiyo huwezi, hautakiwa ujue. Hiyo ni mipango yangu mwenyewe. Tena yani na shemeji anaijua hiyo mipango.
Wewe jimalize hapa itakavyokuwa.
Sawa, mimi naondoka. Lakini ukumbuke mimi hapa nitarudi.
Karibu.
Wewe si mchawi wa kuharibu mambo ya watu. Mimi hapa nitarudi. Yaani naondoka lakini lazima nitageuka nyuma. Utashangaa tu.
Huwezi kushindana na Mungu.
Haya, tutaona.
Hey, kwa heri. Yaani yeye Mungu, bora limeniepukia jamani. Maana hii ni shida duniani. Mtu ukae chini ukakaa ukatulia. Leo lile, kesho hivi. Haya waongee mengine maana nishachoka mimi.